السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهنا معدلك ملك كل من ملك، ما خاب عبد سألك، أنت له حيث سلك، لولاك يا ربي هلك. إله تجبر كلب الكثير وتغفر زلاته، وتقول هل من تائب مستغفر أو سائل أقضي له الحاجات. يا رب يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فلمن يلوذ ويستجير المجرم. أدعوك ربي أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فلئن رددت يدي فمن ذا يرحم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك، ثم إني مسلم. الحمد لله، الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وبسط الأرض بمشيئته وخلق الخلق بحكمته ورحم العباد برحمته. له الخلق والأمر والحكم والقهر والرجوع يوم الحشر، عدد ما طلع من ليل ونهار، وعدد ما ذكره الأخيار الأبرار، وعدد ما جرى في الأنهار، وعدد على رؤوس الأشجار من الثمار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على من بيده تدخلون دار السلام وتبلغون المطلبا. صلوا عليه وسلموا وترحموا تردون بها حوض الكرام مشربا. ثم أما بعد، أحبة في الله، أيها المسلمون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuweza kuregesha shukrani zetu kwa Allah, kwani yeye ndiye anastahiki shukrani zetu, kwani yeye ndiye anastahiki hamdi. Ndipo pale Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau wanadamu watajaribu kuzianga kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema la tuhsuha, hamtaweza kudhibiti. Kwa hiyo kwa uchache kabisa ni kusema alhamdulillah, na kwa wingi ni pale kukithirisha ibada na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Inshallah, ndugu wapendwa Waislamu, siku yetu ya leo yaumul Jumaa, usbu Idul Usbu, tutaweza ama tumepanga kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tuelezee tabia njema miongoni mwa tabia njema, tabia ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja mara nyingi sana kwenye Qur'an na akatuamrisha tuwe ni wenye kuishikilia hiyo tabia, tuwe na hiyo sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitaja, ala wa huwa sabru, nayo ni subra. Leo inshallah kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake tutaweza kuzungumzia masala ya sabr. Ni nini subra? Subra ni kitu gani? Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini juu ya subra? Anatuamrisha nini katika jambo kubwa la subra? Ayuha almuslimun, inna al-akhlaqa tayyibatan kathiratun, hakika matabia njema ni nyingi mno. Tabia njema ziko nyingi sana. Miongoni mwa tabia njema, mbali ya kwamba tabia njema ni nyingi, walakina tatafawat, Hizo tabia njema zinapishana, zinashindana. Kuna zile ambazo kwamba ni njema zaidi, kuna zile ambazo kwamba ni mzuri zaidi, zinashindana katika umuhimu wake na katika ubora wake. Tabia tayyib ni nyingi, lakini katika hizo tabia nyingi kuna zile ambazo kwamba zina kiwango ya juu, kuna zile ambazo kwamba ni muhimu zaidi. Wa makanataha, na manzila yake iko juu. Wa min ajalli al-akhlaqi wa a'laha sha'nan, na miongoni mwa tabia nzuri zaidi na ambayo kwamba iko juu zaidi jambo lake, wasabr, nayo ni subra. Subra ni katika tabia za juu kabisa kimanzil, na subra ni katika jambo kubwa zaidi. Fahuwa hablul qawim, subra ni kamba ambayo kwamba iliyokuwa na nguvu. Subra wanazuoni wameifananisha na kamba ambayo kwamba iko na nguvu, haiwezi kukatika. Kisha wakatuambia man tamassaka biha dhafira, yoyote ambaye kwamba atashikamana na subra, yoyote ambaye kwamba atajipamba na tabia ya subra, dhafira, atakuwa ni mwenye kuokoka, atakuwa ni mwenye kufaulu. Waman aflata yadahu anhu, na yoyote ambaye kwamba ile kamba ya subra itamponyoka kwenye mkono wake, itakuwa ni yenye kuikosa subra, khasira, huyo amekhasirika, huyo ni mwenye kupata hasara, kwa sababu subra ni miongoni mwa tabia kubwa, na subra ni katika tabia ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani mara 70, bali wengine atuambia mara 90. Subra imetajwa ndani ya Qur'ani mara 90, kuonesha umuhimu wa subra, kuonesha ubora wa subra. Na miongoni mwa zilizotajwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutuamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda akaiamrisha subra kwenye Qur'ani, akaenda akatuamrishia kwamba tuwe na subra. Na ndipo pale mmoja katika shuara al-Arab akieleza subra na kuonesha fadhila za subra akisema, inni raaitu wa fil ayami tajribatun lisabri aqibatun mahmudatun athar wa kalla man jadda fi amri tatallabahu fastashaba as-sabru illa faza bidhafar. Mshairi anatueleza kwamba akituambia, inni raaitu, hakika mimi nimeona, wa fil ayami tajribatan, na katika masiku kuna majaribio, kuna experience mnapata. Yeye ameona na kupitia masiku yanaposonga amepata ule ambao kwamba ni tajriba, akituambia lisabri aqibatu lmahmud al-athar, hakika kule kusubiri kuna mwisho ambao kwamba una athari nzuri, yani mwisho wake unaangukia katika sehemu nzuri kwa ile subra yako. Mwisho wake Mola Subhanahu wa Ta'ala anakulipa malipo mema. Kisha akasema wakalla man jadda fil amri tatallabahu, na ni wachache ambao kwamba wamejipinda katika mambo wanayotaka, fastashaba sabra illa faza bidhafar, kisha baada ya kuwa wana jambo wanalitaka lile jambo kama lile wakalizoezanisha ama wakalishikanisha na subra, isipokuwa wanakuwa ni wenye kufaulu kulikuwa kukubwa. Ukiwa na jambo lako la kidunia la kiakhera, una target yako unataka, basi lazima ile target yako uiweke pamoja na subra, yani uongezee subra, uwe na uvumilivu katika mambo, ndio ile jambo lako litakuwa lenye kufaulu. Falaula sabr, lau si subra, lagharika almahmumu fi buhuri humumihi, lau si ile subra angezama, angeangamia huyu mwenye hamu katika bahari ya hamu zake. Kila mtu anakuwa na hamu, kila mtu anakuwa na stress, lakini tumeambiwa tujipambe na subra. Leo si subra, Basi ule mwenye hamu angeangamia katika hamu zake, bimaana angezama ndani ya hamu zake. Kisha tukaambiwa kwamba wala ghashiyat almahzuru sahaibu humumihi, na ingemfinika ule mwenye huzni kiwingu cha zile huzuni yake. Umekasirishwa, umeumizwa, umepigwa, onyesha kwamba hakuna chochote kimekupata, japo kwamba moyo wako unavuja damu, lakini uso wako unaonyesha tabassum, uso wako unaonyesha kuvumilia. Lau si subra, basi ule mwenye huzuni angefinikwa na kiwingu cha huzuni zake, angeonekana si mwenye furaha. Lakini kwa kujipamba na subra, kwa kuwa ni mwenye kusubiri, haumtambui kama huyu bwana ni mwenye huzuni. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala anaenda kutuambia na hutuba ikitueleza kituambia, fama a'ta Allah ta'ala almu'mina ataan khairan wa awsa'u min as-sabr. Mola Subhanahu wa Ta'ala hajampatia huyu mu'min kipawa kizuri zaidi, kipawa ambacho kwamba ni cha kheri zaidi, wa ausa, na kipana zaidi, min as-sabri, kuliko subra. Subra, Mola Subhanahu wa Ta'ala anapokupa neema ya subra, anapokupa sifa miongoni mwa sifa za subra, basi tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa kipawa kikubwa sana, amekupa kitu chenye thamani sana, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma utiya ahadun ataan khairan wa awsa min as-sabr, hajapewa mtu yoyote kipawa ambacho kwamba ni kikubwa zaidi, ni cha kheri zaidi na ni kipana zaidi min as-sabri, kuliko subra. Maana unapopewa subra ni kwamba Mwenyezi Mungu amekupa kipawa kikubwa, Mwenyezi Mungu amekupa kipawa chenye kheri zaidi min as-sabr. Qala Sheikh As-Sa'di, tuambie Sheikh rahimahullah ta'ala, wa innama kana as-sabru a'zamu ataan, hakika si lingine imekuwa ni subra ni kubwa zaidi ya kipoa, yaani hakuna kitu ambacho kwamba ni kikubwa zaidi kuliko subra. Kwa hiyo Sheikh akatwambia hiyo subra min a'zami ataan, ni miongoni mwa kubwa za zawadi za vipoa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kumpa mja wake. Subra ni katika vipoa vikubwa ambazo kwamba huyu mwanadamu amepewa, liannahu yataallaqu bijawami al-umuri al-abdi wa kamaliha, kwa sababu subra inafungamana na ahwali zote za mwanadamu. Hakuna kile vile itakupata wewe hali yoyote isipokuwa subra itakuweko, kwa sababu subra imefungamana na mambo yote ya mwanadamu. Hakuna jambo litakupata halihitaji subra. Wa kamalatihi, na kukamilika kwake kwa jambo kunahitajia subra. Kullu halin min ahwalihi tahtaju ila subra, kila hali ya mwanadamu miongoni mwa hali zake basi inahitajia kitu ambacho kwamba kinaitwa ni subra. Tuwe na subra. Fa inna almu'min, hakika huyu mu'min yahtaju ila subra ala ta'ati llah, pale anapokwenda kumtii Mwenyezi Mungu, tuambiwa kwamba mu'min anahitajiwa awe na subra juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ala taati llah, juu ya kufanya taa, unaposwali, unapofunga, unaposoma Qur'an. Angalia, utamwona mtu ameshika mswahafu, akipata aya mbili tatu anaanza kusinzia. Lazima uwe na subra, ujisubirishe, usiseme ah, wacha nitasoma baadaye. La, ujilazimishe kusoma, kwa sababu shetani hataki upate thawabu, anakutia uvivu. Kwa hiyo kuna subra ala taati llah, Tuwe na subra juu ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatta yaquma biha wa yuaddiha, mpaka uweze kusimamisha ile ibada na uweze kuitekeleza ile ibada. Wa ila sabri anil ma'siyati llahi, na pia inatakikana uwe na subra juu ya kuenda kuacha yale makatazo ya Mwenyezi Mungu, kule kutokumwasi Mwenyezi Mungu. Uwe na subra. Subra ya hali gani? Subra ambayo kwamba itaweza kukataza ile maovu na ukatazike kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayahtaju ila subra an ma'siyati llahi hatta yatrukaha lillah, ili uweze kuacha yale maasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la li ghairi, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Sio mimi nikiiba serikali itanifunga. La, unaacha kuiba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaacha kufanya matendo mabaya, unaacha kumwasi Allah juu ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaambiwa wasabru anil ma'siyati, na kuwa na subra juu ya kuweza kuacha maasiya. Wa ila sabr ala aqdari llahi almu'limati, na pia tunatakikana tuwe na subra juu ya aqdari llahi, katika makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almu'lima, yenye kutia uchungu. Umefiliwa, umeondokewa, umeachwa, umeibiwa, umeingiliwa na moto, zote ni katika aqdari llah. Uwe na subra juu ya zile aqdari ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kukutia uchungu. Usiwe ni mwenye kukasirika, usiwe ni mwenye kulalamika, la bali useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kisha uombe dua ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha, Allahumma, ewe Mola, unilipe ujira uliokuwa mzuri na unipe badali yake kile kitu ambacho kwamba umekipoteza. Hii yote inaonyesha kwamba mu'min au mja katika mambo yake yote, katika ahwali zake zote, anatakiwa awe na subra. Fala yada nafsan tafrah farhatan madhmuma, usiache nafsi yako ikaweza kufurahikia furaha ambayo kwamba ni madhmum, furaha ambayo kwamba itakupatia madhambi. Uweze kuizuia ile nafsi na uweze kuikataza. Bal yashtaghilu bishukri llahi, bali ile nafsi yako uishughulishe katika kuleta shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uishughulishe nafsi yako juu ya kufanya kuleta shukurani, kusema alhamdulillah. Fahuwa fi kulli ahwalihi yahtaju ila sabr, mwanadamu ama mu'min katika hali zake zote anakuwa anahitajia kitu kinachoitwa sabr, subra, kuwa na subira. Kisha tukaambiwa wasabru wa bisabri yanalu falah, kwa kupitia subra utapata kuokoka, utapata kufaulu, utapata kila jambo zuri. Lakini bila subra tutaharibikiwa na ulimwengu wetu na akhira yetu. Wasabru, na hii ni subra yenyewe ni nini? Ma huwa sabru? Wanazuoni wameenda kueleza subra wakituambia wasabru huwa habsu nafsi ala taati, subra ni kuifunga nafsi yako juu ya taa, yani kuilazimisha nafsi yako iwe juu ya taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni mwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wakaendelea kutuambia wakafiha anil maasiya, ile subra pia ni kuizuia nafsi yako juu ya maasiya. Mwanzo uilazimishe ifanye taa, kisha uizuie na maasiya. Baada dhalik waridha bil qadaa, na vile vile kuridhia na qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada hapo wakatwambia wadawamun ala dhalik, na kudumu katika hiyo hali. Hali gani? Hali ya kuilazimisha nafsi yako juu ya taa, hali ya kuizuia nafsi yako anil maasiya, na vile vile hali ambayo kwamba utaridhia na kadari ya Mwenyezi Mungu. Baada yote hayo matatu, uwe na adawama ala dhalik, Uwe ni mwenye kudumu katika hiyo sampuli, uwe ni mwenye kudumu katika hiyo hali, kwa kwamba unajizuia nafsi yako na unailazimisha nafsi yako na kumtii Allah, na vile vile unaikataza nafsi yako na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha vile vile unairidhisha nafsi yako na kukubali kadari za Mwenyezi Mungu. Baada ya yote hayo, unakuwa ni mwenye kujilazimisha na kufanya mudawama ala hadhi al-umur al-arba, ala hadhi al-umur thalatha. Hapo utakuwa wewe ni mwenye subra. Ukifanya hayo utakuwa wewe sasa hapo umeingia katika wale wenye kusubiri, na tutakuja kuona ujira ambao kwamba wenye wameweza kusubiri. Falmuslim, basi huyu Muislamu yahbisu nafsahu an sukhti bil aqdar, Muislamu anaizuia nafsi yake kutokamana na kusinyika na makadirio ya Mwenyezi Mungu, kutokamana na kukasirika na kadari za Mwenyezi Mungu. Wayahbisu lisanahu, na vile vile anauzuia ulimi wake na kutokamana nini? Anitashaki, kutokamana na kushtakia, kutokamana na kulia, kutokamana na kulalamika. Muislamu hafai kulalamika. Unapopatikana na mambo, wafaa uwe na subra, umrudie Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe aweze kukutatulia matatizo yako, lakini sio umepatikana na kitu kidogo, kidole chako kimedungika na mwiba ama umekatika, umekuwa kila unayemuona unamshtakia, jana usiku sikulala bwana, kidole kimeumia. Kila mtu anajua hali zako. La, hiyo si katika sifa ya mu'min. Mu'min ama Muislamu anakuwa ni mwenye kuvumilia, ni mwenye kujizuia ulimi wake na kutokushtaki hali zake ambazo kwamba ako nazo. Wayahbisu jawarihahu, na vile vile Muislamu anafaa azifunge viungo vyake, avidhibiti viungo vyake, anil wuqui fil maasi, kutokamana na kutukia katika maasi. Umiliki ulimi wako usitukane, fumba macho yako yasione haramu, uzuie mkono wako usimdhulumu mtu, miguu yako isitembee isiende katika sehemu ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amezikataza. Hiyo yote ni katika subra, ni mtu kuwa na subra, kwani kila mmoja wetu anatamani ni kitu gani kimekuweza usifanye, kimekukataza usifanye mambo ambayo kwamba si mazuri, ni kwa sababu uko na subra juu ya kuacha maasi. Kalatmi alhudud wa shaqi aljuyub wa tafritu ash-sha'r wa nahwu dhalik. Tukapewa mifano kama vile kujipiga makofi, kukata nguo zako, kuchanua nywele zako. Zamani Waarabu walipokuwa wanapata misiba, basi wanakuwa ni wenye kujipiga uso zao na ni wenye kukata nguo zao, na huku wakitoa maneno ambayo kwamba hayamridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wanawake walikuwa wakifungua nywele zao. Ndio mwenye khutba akatupa mifano kama hiyo, kuvumilia juu ya akdari za Mwenyezi Mungu na kujizuia na kutofanya mambo kama hayo. Ibadallah, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, liahamiyati sabri, kwa umuhimu zaidi wa subra, wa uluwi manzilati, na ule ujuu wa cheo chake. Fakad dhakarahu Allahu fi kitabihi fi 60 mawdi'an, fi 70 mawdi'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala kuonesha ukubwa wa subra na kuonesha daraja ya subra, ameenda akaitaja kwenye Qur'ani subra katika sehemu 90 kuonesha umuhimu wa subra. Faamara bihi faqala, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarudi akaamrisha kuhusu subra akitwambia, faqala ya ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru, enyi ambayo kwamba mmeamini, isbiru, subirini, wasabiru, na muweze kujisubirisha, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anatujua kwamba tutasubiri, lakini tutashindwa kufika katika mwisho wa subra.
Ndio akatuambia nini? Wasabiru, na muweze kujisubirisha. Ukiona subra imeenda kukatika, ipe moyo, sasa hivi nitafika, sasa hivi maisha yangu yatanifungukia, ni kesho mimi nitafanuliwa, ni kesho maisha yangu yatakuwa mazuri. Uwe na kujisubirisha. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru, enyi ambayo kwamba mmeamini, subirini na muweze kujisubirisha. Waqala ta'ala, kisha Mola subhanahu wa ta'ala amerejea kutuambia wasta'inu bisabri wassalah, takeni msaada katika kusubiri na katika kusimamisha swala. Unapotatiza mambo yanapokutatiza, ahwali zimekutatia, shida zimekuwa nyingi, jisaidie kwa kusubiri, kisha jisaidie kwa kupitia swala. Nenda ukaswali. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuwa na humumu, anapokuwa na dhiki, anamwambia Bilal, arihna ya Bilal, arihna ya Bilal, hebu nipumbaze ya Bilal, bi maana nenda akaadhini nipate kuswali. Akiswali hamu zote zinamuondoka, matatizo yote yanakuwa ni yenye kuondoka. Wajaala al-imamata fi ddin mawrudatan an as-sabri wal yaqin fi qawlihi ta'ala waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Mola Subhanahu wa Ta'ala na khutba inatueleza kwambia kwamba Mwenyezi Mungu ameenda kujalia al-imama, uongozi. Mola Subhanahu wa Ta'ala anapeana uongozi kwa watu aina gani? Watu ambao kwamba wanarithi uongozi kupitia subra na yaqini. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akituambia waja'alna minhum a'immata, tukawajalia au umma asabiqa Banu Israil, tukawajalia miongoni mwao a'immatan, kuwa ni viongozi, yahduna biamrina, wanaongoza kupitia amri zetu, wanaongoza kupitia alama zetu. Lakini wakati gani wanaongoza? Wakati gani wanakuwa ni aima? Lamma sabaru, pindi watakuwa ni wenye kusubiri. Wakanu biayatina yuqinun, na pale watakapokuwa ni wenye kuamini na kuwakilisha miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, enyi waumini watukufu, wa inna a'zamu khairi fi sabr, hakika bora ya khairi iko katika kusubiri. Unapokuwa na subra, tambua kwamba wewe kuna khairi kubwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuletea. Ndio pale tukaambiwa fa inna a'zama khairi fi sabri lianna ajruhu la yuqaddaru wala had, ujira wa mwenye kusubiri haukadiriwi, ujira wa mwenye kusubiri hauna mwisho. Ndipo pale Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mola Subhanahu wa Ta'ala anawalipa wale wenye kusubiri ujira wake ama ujira wenye kusubiri bighairi hisabi, pasi na hisabu yoyote. Maana unapokuwa na subra, tambua ya kwamba ujira wako utakuwa mkubwa sana. Kisha khutba inatuambia ala fattaqullaha wasbiru, jueni na kutanabai enyi waumini, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuwe ni wenye kusubiri. Kwa sababu gani? Fa innahu man yattaqillaha wa yasbir, hakika si lingine mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na akarudi akasubiri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala haupotezi ujira wa wenye kufanya wema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim alladhi wa astaghfirullaha alazim alladhi la ilaha illa hu. Baada kusikiza haya ambayo kwamba tumeweza kueleza, basi tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe miongoni mwa wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe subra hali ya juu, atupe imani, tuwe ni waja wake wenye kusubiri, ili kesho na sisi tukalipo ujira mkubwa, ujira wenye kusubiri. Qulu qawli hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.